Haya, tunaendelea na video zetu ya kuelewa zaidi the first commandment, no any other god but him, the creator.
Ndio.
Na tumekuwa tukitaka kujua ama kuchambua ni miungu gani imekuwa ikiabudiwa hapa duniani yenye ilimtoa muumba mahali anafaa kuwa na ikamreplace. Unaona?
Ndio.
Last video tulidiscuss kuhusu money, courts venye watu wana bow down, kuinama wakati president anapita mahali watu wanainama. Akasema that is another form of idol worship. So leo tuta discuss kitu very crucial ambayo watu wamekuwa wakichanganyikiwa sana ni kuhusu the Son of Man kama ni Mungu, juu ni kitu ambacho Waislamu wamekuwa wakijivunia sana kwa sababu hawana miungu mingine, kama vile tuko tumesema kwa hiyo video ingine. Hawa wanasema hawa ni monotheistic na wanasema Wakristo ni polytheistic kwa sababu wako na Mungu watatu. So leo tutadiscuss kuhusu kama Yesu ni Mungu. But before hiyo, weka hiyo kando kidogo. Kuna burning issue, kuna kitu very burning na imekuwa hivi hii story yote, hata venye tunaenda kwa from one place to another, tunasema tunarudisha, ni revival ya kurudisha venye kulikuwa, si ndivyo?
Tu ku, kure,
Kurejesha venye kulikuwa.
Actually tunatumia jina kurejelea, yani si kurudisha, tunarudisha. Hii ilikuwa ni vile watu hawakuwa walipotea, wali divert. Sasa kurejelea ni kama hii kitu yenye inafaa kukua turudi, kwa sababu unajua tukisema ni kurudisha ni kumaanisha ilikuwa imetoka.
Na hiyo ilikuwa concern. Sasa nikaa hivi chini nikajiuliza, kwa sababu niliona mahali pameandikwa ni kurudisha sheria
Na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Ndio.
Niliona mahali pameandikwa hivyo. So nikajiuliza, okay, kama ni kurudisha ilikuwa
Sasa hiyo ni makosa na nafikiria yule ambaye mtu yoyote ambaye anapeana maneno ya revival anafaa kujua the meaning ya jina revival. Revival ni kitu iko lakini imetulia, yani ni kitu ilikuwa. Wacha tuache kutumia jina ya kizungu, labda wazungu itachanganisha watu. Nitumie jina wakati tunaongea kuhusu revival ni maneno ya ni kurejelea, tunarejelea. Unajua kwa nini tuwezi sema kurudisha? Kwa sababu ile mambo ambayo imekuwa ikiendelea katika ulimwengu ndio pia ilikuwa consequences za tukiacha kufuata nini, amri za Mwenyezi Mungu ama sheria za Mwenyezi Mungu. Tukiacha kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, consequences ndio hizi zenye zimekuwa zikitupa. Kwa hivyo kama hizi consequences ziko part ya sheria za Mwenyezi Mungu, yani na ikiwapo mtakeuka, hiki na hiki kitawatendekea. Kama hizi consequences ziko part and parcel ya sheria za Mwenyezi Mungu, kumaanisha si kurudisha, tunarudisha, ni kurejere, Ni kurudi.
Kurejelea.
Ndio maana utasikia tukitumia term kama wakati mtoto ama wakati mtu amekosea anarudi, hapigangu sana, anakubalishwa kwa ingi.
Aingie.
Sasa shida ni upatikane kwa ile upande ingi. Sasa hapo ndio kuna vita, utasikia term kama hizo. Kwa hivyo the correct term ya kutumia ni kurejelea, unaona? Yani ni si kurudisha. Tunarudia mtindo wetu ambao ulikuanga hapo pale mwanzo wakati mababa zetu walikata kufuata.
Sasa na sisi tukajipata pia sisi hatufuati kwa sababu wale ambao walikuwa wanatuelekeza ndio walitupoteza. Na wacha nitumie andiko hii ambayo nilikuwa nataja hapo ni Isaiah ni 43 mstari wa
Isaiah 43.
Wa 26.
Isaiah haina kwa Kiswahili na Kizungu ina pronounce the same, so hata haichanganyi.
Haya. Mwenyezi Mungu anasema hivi kuanzia 26, 43:26. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Baba yako wa kwanza alifanya dhambi na wakalimani wako wameniasi. Kwa hivyo baba zetu wa kwanza wao ndio waliasi, kwa sababu wao ndio walianzia
So hawa walitoka, Then sasa tukafuata kwa hiyo, tukaanza kuwafuata kwa hiyo njia.
kutoka. Sasa sisi tukapotea. Hata unajua kitu mbaya ni utoke kwa ile laini ambayo unaona mtu akitoka kwa ile laini ambayo inakuelekeza, ukishatoka, kwa sababu huku hakunaga laini, watu wanapotea na aina tofauti tofauti, yani kupotea inakuwa kubwa kuliko kukua eti. Unaona kama kuna watu wanafuatanga hii laini hivi, at least utawafua, lakini sasa unapata wote waliondoka kwa sababu ile the abomination iliweza kuweza watu wote. Na wakati tunaongea kuhusu kurudi, ni watu wote ni kurudi, wanarudi kwa system. Yani ukiona pale katika Revelation 15 inaongelea kuhusu watu
Wakirudi.
Wakirudi kwa sababu walikuwa wamewezwa na ule mnyama na pia sanamu yake wakawezwa na wakafinyiliwa na wakawezwa Sasa hakuna mtu mmoja anaweza simama hapa aseme ako haki eti yeye hakuwa amewezwa.
wote.
Watu wote kulingana na andiko walikuwa wamewezwa. Sasa sikia. Sasa baba zetu wale wa mwanzo ndio walikosea. Sasa hiyo haikuwa shida. Sasa shida ilikuja wakalimani, acha nisome na Kizungu, inasema hivi. Put me in remembrance. Let us plead together. Declare thou that thou mayest be justified. The first fathers had sinned, and thy teachers have transgressed against me. Wakalimani ni walimu. Unaona? Wale walimu walikuwa wanafaa kufunza watu njia ambayo ni ilikuwa inastahili. Hao ndio they transgressed the law. Hao ndio waliasi. Wakati waliasi, sasa tunaambia hao kitu yenye hayuko. Sasa ndio maana hatuwezi
Tuwezi rudi.
Sasa kutoka hapo ni nini ikafanyika? Kwa hiyo nitawatia unajisi wakuu wa patakatifu, nami nitamfanya Yakobo kuwa laana na Israeli kuwa tukano. Now we were left to live in shame of lawlessness. Na tukakuwa ukiona Jacob ikitajwa katika unabii, unajua ni the lineage of kings. Unakumbuka hivyo? Na wao ndio walikuwa wamewekewa agano ya kuwa eti watatawala
milele
katika utawala. Israeli ni watu ambao wamependwa na Mwenyezi Mungu Na Muumba wetu.
Muumba.
Sasa hao nao sasa wakati wafalme wakaharibiwa, ama hiyo ile hiyo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka promise ya eti the descendants of David they will rule forever. Sasa ikakuwa imefanyika bure, ikakuwa laana. Yani wale watu walikuja ni walaana tupu, in short.
Sasa na Israeli akafinyilika kwa sababu Israeli ni huyo mtu ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nao tukajipata mahali So kama hawa wakalimani ama teachers ndio waliasi na ndio waliasi sheria za Mwenyezi Mungu, wakaacha kufunza ambayo yalikuwa yanakusudiwa kufunzwa, na baba zetu ndio walikuwa wameasi na kutoka katika njia.
Mahali hapa.
Sasa si ni kumaanisha sisi tunafaa kuwa tukirudisha sasa unabii ambao ulikuwa umetajwa ya eti watoto ndio watarudisha utakatifu wa mababa za. Umesikia, ni kurudisha utakatifu.
Kurudisha
Kwa hivyo utakatifu ulikuwa, Kwa hivyo jina halali la kutumika si ulikuwa umesema jina gani?
ulikuwa.
Ni kurejelea. Natumia kurejelea yale ambayo walikuwa wameagizwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nitumie hiyo.
Okay, nauliza hivyo kwa sababu wakati sheria Torati na ushuhuda itakaporudi, mambo mengi sana yatakuwa sawa. Tutaona ufalme wa Mungu na Mungu ataanza kutawala watu wake. Kuna wakati before mambo ikue haiko sawa, kuna wakati Mungu alikuwa anatawala
Mwenyezi Mungu
na kukuwa na shida.
Alikuwa akitawala bila hata shida, kwa sababu kitu ya kwanza, kusudi ya kwanza Mwenyezi Mungu alikuwa apelekane na watu wake. That's why alikuwa anachukia mtu ule mbaya akiwa katika kundi ya watu wake. Na ndio maana ukiangalia katika judgment zake zilikuwa huyo mtu aondolewe. Kile wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anapelekana na watu wake, ilionekana ile wakati alikuwa amewaokoa kutoka Egypt. Unaona? Wakati aliwaokoa kutoka Egypt, alipelekana na wao hizo miaka zote, na hapo ndipo alikuwa anawafunza njia zake na vile yeye huwa ana govern dunia yake. Na wakati watu kwa sababu ya kukosa kuwa na uzoefu wa kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, walikuwa wakipendelea kuasi kama vile wameishi kuwa wakifanya huko Egypt. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu wakati walikuwa wanachoka kumsikiza, na yeye alikuwa ameweka judgment za kufanya huyo mtu aondolewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu haezi enda na wasio watakatifu. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kuwa tunapelekanaga na yeye na sisi tunafanyaga kenye tunataka.
Ndio.
Lazima kuwa tunaenda pamoja na yeye. Na ndio maana the judgment were extremely harsh. Ndio Mwenyezi Mungu apelekane na watu wake.
Watu wake.
Sasa wakati sasa kulifika Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa amesikia sauti ya wana wa Israeli, wenyewe walikuwa wamesema sisi hatutakagi wewe utuongeleshe. Ukituongelesha tunaona ukali wako sana. Kutoka hiyo siku Mungu akasema umesema vizuri katika Deuteronomy 18. Wakasema, Mungu akasema umesema vizuri. Wakasema sisi sasa tunataka unatumanisha mtu anakuja anachukua ripoti kutoka kwako anakuletea. Na sasa hiyo ndio ikakuwa system ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaweka wakati wake wa ile sheria watu kujifunza na kukaa ndani yake. Ndio sasa aweke mwamko mpya ambao walikuwa wameongelea hapo Deuteronomy, kama watu wangefuata. Sasa watu waliendelea kutransgress na kutransgress. Unaona? Hadi zile vitu ambazo zilikuwa zimewekwa za kutusaidia zikakuwa laana kwetu.
Ndio.
Ndipo maana unapata katika mambo ya kujitakasa, Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka mwanakondoo ule ambaye alikuwa wa repentance. Na sasa ikawa watu wanatumia hiyo repentance kwa, yani mtu anaona sasa kwa sababu niko na a very big herd of sheep, now sasa I can sin however I want because niko na enough sheep kutoa. Sasa ile kitu ambayo ilikuwa imewekwa ndio itusaidie ikawa ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Akarudi akaongea na watu wake akamwambia, mimi sasa sipendezwi na hizo sacrifices ambazo mnafanya, na mimi napenda wewe kukua trustworthy ama kukua trustworthiness.
Yani ukuwa na trustworthiness ndani yako, hiyo ndio mimi nataka kuliko sacrifices, eh? Sasa manabii wakajaribu kutumwa ili waweze kureje. Sasa Mwenyezi Mungu akaona sasa, wacha sasa nimeamua, kwa sababu yale mambo ambayo nilikuwa nimeweka yakuwa kanuni mmeshindwa kuyatumia, yamekuwa laana kwenu. Sasa mimi mwenyewe, si mimi nilikuwa nimesema eti mtu akitenda dhambi sasa anafaa atoe kitu fulani. Sasa nimesema hivi, juu mimi nilikuwa nimeweka hiyo neno, wacha mimi nitoe mwanakondoo wangu asimamilie yale maneno ambayo yalikuwa yametolewa na atuonyeshe ama akuje wakati alikuja. Sasa naongea kuhusu nakuja directly vile alikuja Kenya alifikisha, akakuja akatoa maneno ambayo sasa tungeifuata, sasa tungekuwa tumetakasika ama hatungejipata tuko katika mtego wa kuvunja sheria. Sasa maneno ya mwanakondoo wa Mungu ama mwana pekee wa Mungu akuwa mwanakondoo hapa duniani, akuwa mwanakondoo, yale maneno aliyoongea ndio ukiyafanya huwezi jipata uko upande ule mwingine wa kukauka sheria.
Kuweka sheria.
Na ndio maana unaona mwanakondoo wa Mungu akiongea ana deal na kabla uvunje sheria, kwa sababu anaongea hivi. Mmeambiwa katika kitabu cha Musa, ama kitabu kile cha zamani, kuwa eti mtu tumie tu kuwa usiue, unaona? Yeye anaongezea anasema sasa usikasirikie, unaona? So inakuja ni mental state before ufanye So ikikuja ni mental state before ufanye action, uta maintain usikuwe na hiyo kitu kwa Mawazo yako.
action. mental.
Kwa hivyo tukakuwa eti tunasafishwa ndani sana, ndani ndio usikuje eti unaweza kauka na uende uvuke mpaka wa kujipata ati umevunja hiyo sheria ya Mwenyezi Mungu. So ukikuwa unasikia maneno ya mwanakondoo, hakuna yeyote anasikizanga. Unaona watu, unajua yule Yesu ambaye amekuwa akiongelewa ama huyu mwana wa Mungu ambaye amekuwa akiongelewa ni fake. Kwa sababu unaona mtu ni mzinzi, ni mtu wa kuzini, lakini anasema anamfuata Yesu. Na Yesu amekwambia usiangalie mwanamke wa wenyewe umtamani.
Yesu yeye anamtamani Yeye anamtamani anaanza kumalizia.
Yeye ashazini. Huyo Yesu anaongelea kuhusu mwenye already ushafanya hiyo kitendo ya kuzini. Huyo ni Yesu mgani? Ndio maana tunasimama tunaambia watu huyo Yesu mko naye ni Yesu mkora, kwa sababu kama angekuwa Yesu wa kweli, number one, action yenyewe ya kutenda mabaya ama ya kusin hatungewahi iona kama unafuata Yesu wa kweli. Kwa hivyo itikadi za Yesu ziko juu sana. Ukifuata, ungekuwa unafuata Yesu hapa, ungejipata katika mtego wa kuvunja sheria. Sasa tunapata mtu akisema sheria imeisha na unasema kona Yesu, hapa kuna shida. Sasa nafikiria nimerefusha kidogo.
Nijibu. At least mtu mwenye alikuwa anauliza hiyo swali ameelewa.
Ndio.
So sasa tuende kwa Yesu.
Ndio.
Tujue kwa nini alianza kuitwa Mungu na kama alikataa yeye mwenyewe kuitwa Mungu. Okay, kuna mambo mingi sana ya kuongelea kuhusu Yesu kwa sababu pia lazima tujue kama yeye ndio mwana wa Daudi.
Ndio.
Lakini juu sasa tunadili na the first commandment, wacha tu focus tu na kama yeye ni Mungu.
Kitu ya kwanza, kuna neno Jeremiah alikuwa amesema katika Jeremiah 15 hapo 5 akasema yeyote ambaye ameweka amtumainie mwanadamu, mtu huyu atajipata katika amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Amelaaniwa Mwanadamu.
Sasa ni Yeremia 17:5. Nilikuwa nimesema 15.
17.
17:5.
5.
Huwa inasema a cursed, hata sitasoma hii version, hata nisome hii version. Cursed is the man who puts his trust on. Unajua mimi najisomea na nimetafsiri hii, wacha nisome tu direct. Thus saith the Lord, cursed be the man that trusteth in man, makes a flesh his arm, and whose heart dependeth from the Lord. Ati kizungu unajua sometimes inakuwa
Unajua unasoma ile kizungu ya dhau.
Oh, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
So kulingana na hiyo verse, acha niulize kidogo tu.
Ndio.
So mtu akitegemea mwanasiasa bado hiyo ina apply hapo.
Huyo sasa hana bahati.
Sasa venye tuko tunategemea serikali ya Kasongo.
Unajua, ujue huyu ni nabii. Nabii anakuja kuongea maneno ambayo ni yametoka mdomoni mwa Mungu. In fact, tunaona hapa amesema asema Bwana, says the Lord. Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu anatuma manabii ili waweze kurudisha agano lake, watu wasikuje kusahau. Sasa Mwenyezi Mungu akasema na manabii, amelaaniwa mtu yule mtegemea mwanadamu. Yaani in short, si ati huwezi tegemea huyo mtu, utamtegemea, lakini kesho utapata uko under curse.
So tunakuwa tumelaaniwa sisi wote, si tunategemea akina wanasiasa na Trump na Pope.
Exactly.
Na Pope akikuja huku hii Kenya watu wana ni Pope ama hata kuna pasta mwingine anakuja hapa Nakuru, watu wanafagia na nini, wanaosha na Jik barabara ya lami, sijui ikuwe white ama ikuwe black kabisa.
Ndio hivyo. Na ndio maana unaona mfalme ule wa Mungu, mfalme sasa naongea kuhusu Masihi wa Mungu, hata kuja mpaka ile siku watu watasadiki wenyewe. Sasa tumechoshwa na uongozi wa wanadamu, sasa tunataka wewe Mwenyezi Mungu tuongoze.
So watu waache kupeana timeline. Oh, atakuja 2020.
Ah, okay. Hai. Unaona sasa, unajua shida ya timeline inakuwa hivi. Timeline inatupeaga ndio tukue tuna aware hii kitu ilikuwa inafaa kuwa imefanyika, lakini zile kanuni ambazo huwa zinafanya mtu ndio sasa kingdom ifanyike ama itendeke ama hiyo tujipate ndani ya hiyo ufalme, hizo vitu hazijafanyika. Wacha nikuulize, Mungu anaweza kuja kuongoza watu ambaye hawajamsikia? Si labda Mungu akuja kwanza aangamize, aumbe mtu mwingine.
Kama aliacha kuwaongoza juu wakosa kusikia, sasa atakujaje na hawajasikia?
Sasa Mwenyezi Mungu,
Na naona leo uko na kajuice. Ni organic kama ni
hii studio yako iko sawa.
Ni organic kama ni chemical unakunywa?
Ah, hii imetengenezwa na mwanadada anajua kutengeneza hiyo juice na hizi mimea za herbal. So sijui, lakini kama mtu mtu yoyote maybe labda inatumia hizi natural herbs za kuvuna, unakausha kwanza, si zile za kununua.
Kwa hiyo ni ya matunda, watu wasifikirie ni muratina.
Haya, kisha hapo kwanza tulikuwa tunaongea kuhusu ufalme. Ufalme huu wa Mwenyezi Mungu unakuja kwa watu, si ndio? Si kwa wanyama, unakuja kwa Kwa hivyo idadi ya watu ambao wataongozwa na Mwenyezi Mungu lazima ifike, kwa sababu ukitaka Mwenyezi Mungu akuja aongoze dunia ambayo iko na uasi, labda aondoe watu wote, hiyo si hesabu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa watu. Watu wote.
Mwenyezi Mungu hajaumba mtu ndio akuja aondoe wo, na kwa sababu pia neno lako linasema hapendezwi na kifo cha mtu muasi ama mtu mwenye amekataa sheria ama mtu mwenye dhambi. Haya, sasa kwa hivyo lazima lile neno lake likuwe instilled kwa watu, Ni wale watu ambao wanapenda kusikia. Kwa hivyo ndio maana sana sana tunaongelea sana watu wake, lakini haimaanishi ati Mwenyezi Mungu ako na watu wake. Haimaanishi hivyo, inamaanisha yoyote ambaye husikia na anatenda ambaye ni ya Mwenyezi Mungu ako huru kukuwa mtu wa na hiyo ndio maana tunasemaga si mwana Israeli pale Israeli. Hapana, ni mwana Israeli ni mtu yoyote ambaye kitu ya kwanza amekubali kutahiri kulingana na maandiko Exodus 12:48. Nyumba yake, vijana wake wote watai. Kutoka hiyo siku amri anakuwa mmoja kati ya yule Mwisraeli ambaye alipatiwa sheria na kutoka hiyo siku Mwenyezi Mungu amekataza uite huyo mtu mtu wa mataifa. Kutoka hiyo siku huyo mtu Mwenyezi Mungu amekataza kabisa usiite huyo mtu mtu wa mataifa. Kutoka hiyo siku ni Mwisraeli, kwa sababu ni neno lako linafanya anafanyika kama native born Israelite.
Mwisraeli.
Na hiyo inamaanisha kusema Israelite, na ndio maana napenda kutumia hiyo jina, ni mtu wa Mungu. Ndio mtu asikuja aseme ni hiyo ni maneno ya watu wa Israeli. Ndio usitoe kitu ambayo inafaa kukusaidia. Ndio maana mimi huwa natumia kijina Israeli, inamaanisha watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Haya, sasa turudi pale. Uko muuliza swali, wacha sikia. Curse inakujaga ile wakati wewe umepatiwa option either utrust ama udistrust. Mtu mwenye anasikiaga, unajua sheria inakuaga na pande mbili. Mwenyezi Mungu anakataza ama anakubali kubalisha. So wewe ukitaka kukengeuka kushoto ama kulia, ni kwako. Lakini sasa consequences utakosa. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye anasema sasa you are cursed already, kwa sababu sisi tumeentrust wafalme wa dunia. Sasa unajua kwa nini nilikuwa nimeleta hiyo maneno? Na sijui kama swali yako iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Haya, kwa sababu ambayo nimeleta hiyo maneno, unaona Yesu wakati alikuwako mwana wa Mungu hapa duniani, watu saa hii tukisoma kuhusu Yesu hatuangaliangi matendo ya Yesu. Tunaenda kuangalia watu wenye walikuwa na yeye hapo walikuwa wanafanya nini. Wacha nikwambie, Yesu, watu wenye walikuwa hapo around walikuwa wanamuitanga mwana wa Daudi. Hayo ukienda kubishana na mtu nakwambia, si unaona hapa ameitwa nani?
Huyo alimuita hivyo.
Lakini hujakimbia ujue Yesu hajawahi sema mimi ni mwana wa Daudi kwa mdomo wake. Ni watu
wanamuita.
Sasa mimi nikipata watu wanakuitaga Kimani, itakuja tu general nikisema wewe unaitaka Kimani. Si unaona mimi nitajipata nimepotea.
Utakuja kuniuliza naitwa nani?
Unaona? Sasa ndio maana Yesu alisema shuhuda, ama wacha tusome. Nasoma kwa Kiswahili ama Kizungu? John 5. Mstari ni John, kitabu cha Yohana ni 5. Ni mafundisho tu polepole, tusomeshane kila mtu mahali aliko, ndio kila mtu akuwe na tupate njia ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amekusudia tukue tukitembelea, na ili ufalme wa Mwenyezi Mungu ukitupata utupate mahali ambapo tulikuwa tukistahili.
Ndio. Ndio.
Ni wapi specifically?
Na hatutaki kurukaruka vitu, tunaingia ndani kabisa. Na anauliza kila kitu.
Acha nianzie John 5 mstari wa 33. Nasema hivi, ninyi mlitumwa watu wa Yohana, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini nimesema haya ili nyinyi mpate kuokoka. Hebu sikia hapo kwanza, hiyo ni 34.
Umesoma gani? Umesoma John.
John 5. Nataka tu underline hapo 34. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, Yesu anasema Mwenyezi Mungu alimtuma Yona. Na tunajua Yona ni mtu mkubwa sana kulingana na Mika pale 3. Tunaona lazima angekuja ndiye atengeneze njia ya na anakuja anatengeneza njia ya Yehoshua, si ndio? Haya. Anasema hivi, but I receive not testimony from man, but these things I say that you might be saved. Sasa wakati Yohana alitumwa ili ashuhudie Yesu ndio nani, unaona? Na pale akamuita ndio huyo mwana kondoo wa Mungu ambaye amekuja kwa ajili ya hivyo, na akasema hapo siku ya baptism pale 3. Haya, sikia, Yesu anasema mimi sipokei hiyo shuhuda. Akasema I despise eti ushuhuda, ushuhuda inaitwaje? Testimony.
Testimony.
Ati mimi sio ushuhuda, mimi nasimama juu yake. Na akarudia akasema, na mjue nawaambia msitegemee ushuhuda wa watu ili muweze kuokoka. 34 inasema ushuhuda wa watu, ninawaambia mimi msitegemee ushuhuda wa watu ili muweze kuokoka. Kwa hivyo hasemi hivyo ati ndio I despise John. Unaona? Sababu John alikuwa na mwenye amemtuma, na mwenye amemtuma ni baba yake. So lakini anasema hivyo ili atoe mahali tunaweza kuwa tukitegemea mtu, ushuhuda wa mtu. Kwa hivyo ile wakati tunaenda kuuliza Yesu ni nani, tukikimbilia ushuhuda wa mtu tutapotea ama tutapotea?
Tutapotea kabisa.
Kwa hivyo Ushuhuda ni mgani unafaa kukua tukishuhudiwa nayo? Tuendelee hapo chini, mstari wa 35. Yeye alikuwa taa iwakayo, sasa ni Yona, hiyo John, iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yona. Sikiza, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Yesu anasema ni kazi inaitangwaje? The same works that I do bear witness of me that the Father has sent me. Kwa hivyo actions za mtu binafsi ndio zinashuhudia kama huyo mtu ni right ama ni wrong.
Matendo.
Haya, sasa saa hii tukiulizwa Yesu ni nani, tunafaa kuenda kuangalia mitume walisema yeye ni nani, ama tunafaa kuangalia huyo mtu alituambia yeye ni nani?
Tunafaa tuangalie yeye mwenyewe alisema yeye ni nani, sio mitume.
Na sasa hapo ndio pamekuwa na shida kubwa, kwa sababu watu wakienda kuangalia hawaangaliagi hapo, hawaangaliangi Yesu akisema yeye ni nani, ama mwana wa Mungu akisema yeye ni nani. Na sasa kutoka hapo mgawanyiko ukaanza na kwa kuwa mrefu sana, kwa sababu ukiangalia hakuna mahali Yesu amesema yeye kwanza ni mwana wa Daudi, na ukiangalia mahali alikuwa karibu kuulizwa kama yeye ni Masihi alipotea na akajificha na akaruka mpaka sengenge ilikuwa hapo na akajificha kwa sababu ya kitu ya kwanza watu wanamuulizia. Unajua Yesu alikuja kwa Waisraeli ambao wamepotea na alikuwa ametabiriwa. Kwa hivyo Waisraeli wanafaa kujua huyu ni nani. Ujue Waisraeli walikuwa wamepotea, ndio ujue Waisraeli walikuwa wamepotea. Hata saa hii Judaism huwa wanajiuliza huyo ni nani? Na ndio maana unaona katika Mika huwa inasema Yule mtu ambaye umeishi kuwa mkiulizia, nitamtuma naye aingie kwa hekalu yake. Ama tusome, kwa sababu imekuwa ni tatanishi mpaka wakati huu, mpaka wakati huu. Tumesema, oh, nasahau, naona tunasoma na Kizungu lakini tunasoma na Kiswahili. 5. Ehe. Tutaanzia mstari wa ngapi? Bali we Bethlehemu Efratha, Mika 5:2, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutatoka kwako wewe atanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala kwa Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo, tunatafuta wapi? 3. Hata ni hapo. Tuna mstari wa and says the Lord, Bethlehem Ephrathah, you are one of the smallest towns in the Judah, but out of you I'll bring a ruler from the Israel, a family. Nasoma Mika ama oh. Samahani. Malaki. Acha tuache kusoma kuhusu, hebu ngoja. Ni Kikuyu translation yake huwa inasema, tusome Malaki 3. Inasema hivi: Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Hebu ngoja. Katika mambo unaona Isaia ambayo huwa inaongelea kuhusu Yesu na vile alikuwa akuja apitie na ateswe. Katika Judaism wanakuwa wakigoja waambiwe huyo ni nani, 53 pale Isaya. Kwa hivyo wakigoja huyo alikuwa nani, unaona? Sasa pale katika Mika kusema ati yeye chanzo chake kilikuwaga alikuwanga milele hata milele. Hawana hiyo kitu inakujanga na revival wakati the Son of Man will be revealed.
Revealed.
Hapo ndipo wataelewa huyo alikuwa nani. Na ndio maana kumekuwa na discrepancies. Huyo alikuwanga ni na kulingana na Judaism. Na ndio maana hii maandiko ya New Testament hawaisomi, wanasomanga Old Testament. Sasa na unaona huyu mtu alikuwa ametabiriwa lazima kuja kwao. Kwa hivyo ndio pia wao waingie katika ufalme, lazima pia wafundishwe huyu alikuwa ni nani, ndio waelewe alikuwa mwanakondoo wa Mungu.
Wa Mungu.
Mwanakondoo namaanisha aje? Tumepause pale kidogo kwa sababu tulikuwa tunafaa kusoma ama kitu ya kwanza, Yesu ametumia term mbili kujidefine. Term ya kwanza ametumia the Son of Man. Ya pili, the Son of the Most High, mwana wa Mungu. Hizo ndio majina mawili ambayo ametumia,
Amejiita yeye mwenyewe.
Ametumia kwa matamshi yake. Lakini hawa watu wengine wote ambao wako na yeye hapo, hakuna majina hawajatumia
Kumuita.
Sasa swali kubwa inakuwaga, ndio tu balance hii maneno, Tunafaa kusema shida iko wapi? Shida inakujaga wakati badala tuone matendo ya huyu mtu inatuonyesha huyu ni nani, tunaenda kukimbilia kuangalia huyo mtu mwingine alikuwa ametuambia ni nani. Tunaona kama huyu mtu mwingine ndio trustworthy kuliko the main source. Sasa watu waendangi kuangalia katika matamshi ya Yesu, yeye ni nani? Haya, na siku nataka kuingilia hapo kwa sababu tunaweza ongea mpaka ipite kiwango. Nafikiria tutakuwa na video nzuri ya kuelezea vizuri. Sasa tunaelezea kwa nini Yesu si Mungu.
Kwa nini Yesu si Mungu?
Tuko hapo. Haya, sikia. Yesu katika Mika, hiyo Mika 5 tumesoma vizuri tukaona Bethlehem, unabii ukisema Bethlehem Efratha kutatokea mtu ambaye angalieni na mtuma, tuko wapi? Mika, acha tusome Mika 5:2. Bali wewe Bethlehemu Efratha, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Bethlehem kulikuwa na unabii ya eti kuna mtu mwenye atatokea hapo ambaye chanzo chake kilikuwanga English inasema everlasting, kilikuwa milele na milele.
Milele na milele.
Tukiona katika unabii imesema kuna mtu atatoka ambaye mwanzo wake ulikuwa milele na milele. Tukienda katika John anaongelea kuhusu Yesu na chanzo chake. Haya, sikia. John 1:1 inasema, na pale mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwako kwa Mwenyezi Mungu, na neno alikuwa hivyo, nasema hivyo.
Na neno, anasema na neno lilikuwa Mungu.
Unasoma tu hapo. In the beginning, mwanzo, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa
Mungu. Haya, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Kitu ya kwanza, the original form ya Yesu alikuwa neno la Mungu.
Neno la Mungu. Lakini sasa hapo mahali umesema, hapo mahali umesoma, naye neno alikuwa Mungu. Unajua hiyo ndio inakuwa ndio argument sasa. Ukijaribu kuseme Yesu si Mungu,
Haya,
wanasoma hiyo verse
Ni kitu simple sana. Original form ya Yesu alikuwa neno
Neno la Mungu.
Kwa hii Biblia, the definition ya kumjua Mungu ni nini?
Si kujua neno lake kulingana vile tulikuwa tumesema hapo mbele.
Kwa hivyo Kwa nini definition ya kujua Mwenyezi Mungu tunatumwa, tunaambiwa ni wakati tunazishika amri zake ndio zinatuonyesha huyu Mungu ndio na unaelewa? So kitu ya kwanza, neno ambalo limetoka kwa Mungu lina uungu ndani ya, ndio maana tunaambiwa wakati tunazishika kweli tumemjua Mungu.
Ndio Mungu.
So in short pale ikisema na neno lililotoka katika kinywa cha Mungu lilikuwa Mungu, of course, kwa sababu hiyo ndio inatuonyesha Mungu ndio na unanielewa? Kwa hivyo ukikimbilia kusema sijui ina picture aje ati neno ambayo imetoka kwa Mungu sasa hiyo ndio Mungu. Ati si kuna mwenye ametoa maneno Na kuna hiyo maneno ambayo imetoka kwake ambayo iko na uungu ndani yake. Umeelewa?
Mm.
Sasa tuelewane hapa. Yohana akisema John eti na lile neno lilikuwako Mungu, ni kumaanisha neno hilo lina uungu ama ndilo uungu sisi kwetu tukijua. Umeona? Haya, sasa sikia. Unajua hata hapa pananga shida. Shida ya Waislamu inakuwaga hapa. Sasa huyu Mungu wetu ana Chicago na anakufa. Kitu ya kwanza, muona ni neno la Mungu ambalo hilo ndio linatujulisha tujue Mungu ni nani. Na ndipo ukikuja hapa katika mstari wa kumi na ni wapi? 12. Inasemanga, 11. He came to his, oh, nilikuwa nasoma Kiswahili. 11. 11 inasema alikuja kwake, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Sikia, sijui kama tungesoma hapa mbele kidogo. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu haukutambua neno la Mungu, yani haukuuona huo, unaona? Haya, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiye wale waliaminialo jina lake. Kwa hivyo kuna wakati neno la Mungu lilikuja, unaona? Na hawakumtambua. Yani they didn't see the figure.
The world did not see the word.
They didn't see the figure. Kuna kitu John anakuja kutuletea hapa, ana describe ni nini lilikuja katika dunia. So anaelezea na hawa hawakuona huyo Tunaona ni kwa nini anaongea kuhusu kwa nini hawakumuona. Lakini ambao kuna wale ambao wali hawakumpokea, hawakumpokelea. Lakini kuna wenye walimpokelea. John anasema hawa ambao walimpokelea wakati alikuja kuwa neno la Mungu na hakukuja tena. Neno la Mungu tunajua lilikuja kwa watu wake Israeli pale kwa Mount Sinai. Neno la Mungu likakuja hapo. Watu wengi hawakukubaliana na hayo maneno, lakini kuna wenye walikubalia. Unaona mpaka wale ambao walifika Canaan. Haya, tunaona ikiendelea inasema ambao walimpokea walifanyika kuwa wana wa Baba wa Mungu, eh?
Ndio.
Ndio wale waliaminialo ama jina kuamini sipendi kuitumia, lakini sasa ni trustworthiness, kwa sababu kuamini ni kuamini kitu penye yuko ni kama yuko, unaona?
Kwa 50-50.
Lakini jina ambalo lilitumika katika Kiebrania ni kukua trustful ndani ya neno hilo. Unaona? Hao watu ndio walifanyika kukuwa wana wa Mwenyezi Mungu. Kukuwa trustworthy ni kumaanisha ushatenda hiyo kitu, si kuamini, umefanya. Kwa hivyo unaijua kwa sababu unaite. Haya, anasema hivyo kwa sababu ya hii. Hebu tuende 13. Aliyozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hivyo wakati neno la Muumba lilikuja ikafanyika mwili, it became flesh. Sisi tukaona nini? Utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Sikia, Ambaye amejaa utukufu. Sasa sikiza. Lile neno ambalo lilitoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu halikuangi mara mbili. Inakuanga only one. Na the reason as to why mwana wa Mungu anaitwa mwana pekee wa Mungu ni kumaanisha ni yeye ile neno ambaye ni
moja
moja na si neno mara mbili. Yaani neno ya Mwenyezi Mungu ikisema hivi, haiwezi ambia huyu mwingine ati hivi vingine. Ikisema ikiambia watu waheshimu baba na mama, haiwezi kuja iambie mtu mwingine ati oh, hapana, si hivyo, usiheshimu. Ikisema mnafaa kutii amri zake, ni kutii amri zake hivyo. Haiambia wengine hapana, amri ziliisha. So ni iko hivyo straight, ni moja.
Moja.
So mwana pekee wa Mungu ni neno lake lile la pekee la pekee, na ndilo lilifanyika mwili, na kutoka hiyo siku hiyo mwili watu wakaanza kuita Yehoshua, wakamuita Yesu. Haya, sikia hilo jina Yesu, hilo jina ya Yashua, Yehoshua, vile mnamuita kwenu. Sasa sikia, alianzia kuitwa hiyo wakati alifanyika, alizaliwa, sababu ilikuwa imetabiriwa, lazima aitwe hii, aitwe hivyo. Haya, tumeona nini? Tumeona Mungu ama tumeona mwana pekee atokaye kwa Mungu? Kulingana na Yohana.
Tumeona mwana pekee. Sasa tuko hapa sasa, kulingana na Waislamu venye wana define, venye Wakristo wanasema ni kuwa Wakristo wako na Mungu watatu.
ndio
Nasema kama Mungu wa utatu. Sasa nataka tuende in that direction. Juu hata kama tunaweza sema Yesu ni mwana, wanaweza sema yes, Yesu ni mwana, lakini bado ni Mungu.
ndio
Plus ibada mingi ya saa hizi, nyimbo mingi za gospel zinaabudu Yesu. Kwa mfano kama hii yenye by the way, hii wimbo ili hit, is a hit song by the way. Wanasema is a worship song. Mtu wenye huwa anaimba wanalia. Kama yenye wanasema sitaabudu miungu mingine inayo mifano yoyote, sitapiga magoti yangu ni shujudu. Sijui nitakuwa kwenye manukato kwa Yesu. Nasikia? Kwa Yesu astahili sifa. Unaona pale amesema hata abudu Mungu mwingine, na pale tena ametaja Yesu kama Mungu pekee wa kuabudiwa. Kwa hivyo hata abudu Mungu mwingine isipokuwa Yesu pekee mwenye anastahili sifa. Unaona hapo
Kuna kitu, Haiendi vizuri.
kuna is a very dangerous path. Na ujue hiyo wimbo iko na millions of views na inaimbwa na watu wanalia. Hata mimi nabii karibu nilie.
Haya, sasa sikia. Unajua kwa nini watu wanaabudu Yesu?
Sijajua.
Ni laana. The same thing ambayo tulikuwa tumeanzia pale. Nilianzia na cursed is the man who put his trust in man, in another man. Na anaacha neno la Bwana. Sivyo ndio Jeremiah imesema? Yohana, nitaenda direct ndio tumalizie hii show. Haya, 40, 42. Yohana 5:42 inasema hivi. Ama tuanzie hapo 41. Mimi, Yesu anasema, mimi siupokei utukufu kwa mwanadamu. Hapo sikuwa nataka kuongelea sana. Nilikuwa nataka kuongelea hapo mara ya pili. Cursed is the man who puts his trust in man. Na anaacha maneno ya Mungu. Sio tumesema Jeremiah 17:5.
Walakini nimewajua nyinyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Wakati tumeacha kumpenda Mungu na roho zetu, tunakuwa katika curse. Unaona? Na hiyo curse inatokanaga, Jeremiah alikuwa ametuambia, na nani? Na kukua ku put our trust in human Human being.
Human being.
Sasa unaona wale watu wote wa mataifa ama wale watu wote walikuwanga pale, hata wacha tutumie mtu ambaye watu wanamjua sana, tutumie John, rafiki wa Yesu ambaye alikuwa mwerevu sana.
John the disciple.
John the disciple, kabla malaika amwambie usinisujudie,
Oh, pale Revelation.
Revelation. John angekuambia unafaa kuwa unasujudia nani? Malaika. Kama tunge trust John kwa matendo yake, kama tujasikia yale ambayo yametokana na Mwenyezi Mungu, si tungekuwa tukisema hivyo ni kutenda vizuri? Haya, sikia. Na ndio maana tunarudi pale ndio tujue Yesu anasema aje kuhusu yani ushuhuda, matendo. Si tulisema matendo tunaangalia, kwa sababu kila wakati tukiangalia watu tunajipata tukuwa under the car. Tunaangalia sasa Yesu alituambia aje kuhusu yeye kuabudiwa. Unaelewa?
Tukilia.
Mkilia. Sasa unaona? Sasa hatuwezi enda kuangalia alikuwa anafanyiwa aje na hawa watu walikuwa hapo, kwa sababu hatuwezi trust watu. Tuna trust neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio liko na uhai, liko na uhai. Na mtu mwenye ako na uhai hakwangi cursed, kitu ya kwanza.
Mtu
Mwenye ako na uzima ndani yake, amini. Nimetumia hiyo term vibaya. Sikiza, mtu ambaye ako katika curse, eventually huyo mtu anagojea kukufa. Ujue hivyo, kwa sababu ako under the curse of kukeuka sheria za Mwenyezi Mungu, na hizo zinapelekea mtu kuondolewa. Unaona? Haya, sikia. Lakini ndio tujiepushe na maneno ya kukua under the curse, ili tuweze kurithi na ufalme wa Mwenyezi Mungu hizi miaka ambazo zinakuja kwanza vizuri na 1000 na zipite, kwa sababu ni za milele na milele, ndio tuweze kufanikisha hayo mambo. Ufalme wa Mungu ukiingia, lazima tutoe yale mambo ambayo yanaweza kutuweka katika curse. Kwa hivyo tunaangalia yale maneno ambayo yamenyooka. Maneno ambayo yamenyooka yanaitangwa neno la Mungu.
Neno la Muumba.
Neno la Mungu ni vitu mbili, ni sheria zake na ushuhuda wa manabii na neno pia la mwana pekee wa Mungu, pale kwa mwana kondoo. Haya, sikia, kama ni sheria na ushuhuda, tunafaa kuangalia hilo neno kwa sababu hilo neno ndio liko na mwanga. Si Isaia 8:20 inasema, na waende katika sheria na ushuhuda, kama wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hivyo if you want to move with the light, we have to follow the word itself without kuangalia mtu alikuwa amesemaga nini, watu walikuwa wanasema nini. Tunafaa kujiuliza yeye alisema nini. Na ndio maana nikasoma Yohana 5:41 inasema, mimi Yesu akisema, akisemea, siupokee utukufu kwa
Kwa watu, kwa mwanadamu.
Lakini mimi najua wale hutenda hivyo, wafanya hivyo kwa sababu hawana upendo wa Mungu ndani ya wa kusifiwa. Revelation.
14. Tutaona mstari wa 6. Wa 6. And the reason as why nimesoma Revelation ni the last message ambayo imekuwa ikitangazwa dunia mzima wakati huu. Na
Inaitwa prophetic book.
Na ikiwa prophetic book ilikuwa inanena kuhusu mambo ambayo yatakuwa yakiendelea saa hii, ikiweza kurudi, ndio watu waweze kurejelea sheria za Mwenyezi Mungu na ushuhuda wa manabii wake. 14 verse 7. Malaika ni watatu ambao wako na message ambazo zinatetemesha ulimwengu mzima. Malaika wa kwanza alikuja akasema hivi. Ndio hapo nataka kusema. Akasema kwa sauti kuu, angalieni. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mcheni Mungu.
Mungu. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Kusujudia ni nini?
Worship. Nafikiria ni
Kusujudia ni worship.
Ndio. No, tulikuwa tumeongelea kusujudia katika last video, the fear of the Lord.
Oh.
Nakumbuka tulikuwa tumeongelea hiyo. Haya, sikia.
Kusujudia.
Tusome tu pia 19. Tuone vile John wakati alikuwa akimuinamia malaika, tuone kama hao malaika alimwambia nini kuhusu mambo ya wale ambao wafuatao sheria za Mwenyezi Mungu na ushuhuda wa Yesu. Hiyo ndio hapo malaika alisema hivyo. Revelation 19:10 inasema hivi, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Haya, sikia. Ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Nataka tukuje hapo ndio ujue hatuwezi sifu Yesu. Hata haiwezekani. Yaani nataka nitakuonyesha the reason as why malaika anasema ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hii statement specific nataka kumaanisha nini? Ushuhuda, yaani yale maneno ambayo Yesu aliongea ndio roho ya unabii. Nataka sasa tukuje tujue anataka kusema hivi kwa nini kuhusu kusifu Yesu. Sasa sikia hapo mbele kidogo, msujudie nani peke yake?
Muumba.
Muumba peke yake. Pale katika malaika wa kwanza akitangaza anasema ni muumba wa mbingu na hii, na nimekuwa nikirudia hiyo mambo. Unajua kwa nini wakati huu siwezi simama na msimamo wa kusema kumuita Mungu na majina? Kwa sababu taifa wako na majina nyingi za kuita Mungu. Sasa ndio
Hata jina God nilisikia imetokana sijui wapi.
Sasa ndio watu warudililie Mwenyezi Mungu yule peke yake, na wamepotea into several places. Usaidizi wakati ulikuja kama wakuja kuokoa mtu ambaye ako katika hali mbaya, ulikuja na Yohana katika Revelation. Huyo malaika alimwambia ni Mungu muumba mbingu na nchi, muumba na vyote vilivyomo ndivyo. Huyo ndio anafaa kuwa akisujudiwa peke yake. Huyo ndio anafaa kuwa akiabudiwa peke yake. Haya, turudi pale kwa ushuhuda wa Yesu, roho ya unabii. Yohana 17, Yohana 17, soma hapo kitu tatu, hapana, hapo chini kidogo, 3, 4, inasema hivi. Yesu anasema katika sala lake lile la kumalizia, ndio Anaongea haya maneno akimalizia, amekaza macho akaangalia juu, akaanzia kusema hivyo na akasema watu kuanzia pale mwanzo. Sasa nataka kusoma namba 4 ndio tukimbie. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Yesu anasema kazi ya mwana kondoo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemtuma ili aweze kuifanya. Anasema sasa nimefika kama mwana kondoo wa Mungu. Hasikia. Na sasa Baba, unitukuza mimi pamoja na wewe kwa utukufu ule niliokuwa nayo pamoja nawe kabla ya ulimwengu wako. Tumeona pale katika tabiri ya Mika akisema vizuri sana, Bethlehem kuna mtu atakuja kuzaliwa ambaye ni alikuwa pale mwanzo. Kwa hivyo na pia tukaona Yohana anasema, John anasema 1:1 alikuwako neno na vyote viliumbwa kupitia, hakuna kitu yote iliumbwa kama yeye hayu neno la Mungu, neno. Kwa hivyo Yesu anasema sasa nirudishe katika utukufu ambao nilikuwako mwanzo kabla. Na mwanzo Yesu alikuwa anaitwa nini? Before kuja aitwe Yesu ama aitwe Yehoshua, alikuwa anaitwa neno la Mungu.
Neno. Ama the Ancient of Days.
Kwa kizungu. Hakia. Neno la Mungu ndivyo Yesu wako hata saa hii. Yesu si Yesu saa hii. Yesu kwa utukufu wake ambao alikuwako kabla.
So kulingana na imagination ya wengi ni Yesu ako mahali alienda akakaa kwenye mkono wa akiwa na being the figure, akiwa being the figure of a king.
Hakuja hapa duniani. Akiwa hivyo.
Na ndio unaona wakisema tukizunguka zunguka kwenye kiti cha Yesu.
Kaimba sana. Unaona? Sasa imagination ya mtu directly vile anavyokuwa akiangalia Yesu.
Anaona Yesu akiwa amekaa mahali hivi na kiti na crown.
Anaona amekaa pale kwa hiyo kiti ya right hiyo, ati amekaa hapo hivyo hivyo. Kusema Yesu amekaa katika kiti katika mkono wa kulia ya kiti cha enzi, na hiyo ni maneno ya nabii. Unajua siku hizi naambia watu hapa nikikuja kila wakati, hatuwezi tafsiri unabii kama hatujashika sheria ya Mwenyezi Mungu. Mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu ni mkono utendao mambo. Kwa hivyo Yesu kitu ya kwanza, na alisema vizuri pale katika Mathayo 28 verse 18, verse 18, 18. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na mamlaka.
Mamlaka.
Kwa hivyo Yesu ndio yani yeye ndio huwa akicommand mambo yo, yani neno la Mungu in short. Acha tuache kutumia Yesu kwa sababu akirudi katika original form ndio aweze kufikia watu wote, ndio aweze kuserve watu wote, lazima angerudi pale akisema inanipasa mimi nirudi, na nisiporudi sitawatumia Roho wa kweli ambaye watu wa mataifa hawawezi muona sababu hawamjui, lakini nikirudi nitamtuma ili afunue hayo ambayo alikuwa akihitaji kuwa akifunua. Sikia, ndio usaidizi ama ndio Yesu akuwe akijulikana ulimwengu mzima, ama neno la Mungu ndio lijulikane neno kwa dunia mzima. Roho wake kutumika, na ndio lazima ni roho wakwe
Wa kweli.
Roho hao wengine sio, sijui nitasemaje. Sasa sikia, roho wa kusambaza kweli duniani mzima ndio humreveal mwana kondoo wa kweli. Na siku nataka kusema hivyo juu wakati naambia mtu ambaye hajaelewa hivyo anakimbia kusema nyinyi hamna roho. Unajua hiyo ni vitu ambayo huwa tunaambiwa mara nyingi sana. Kama una kweli hata huna roho.
In short, wacha nikwambie, kama una sheria una roho. Kweli ni sheria ya Mwenyezi Mungu, eh? Na kama uko na roho, ukuje na jina ya mahali ametoka, sababu si wa Mungu. Roho wa Mungu ni wa kweli, kwa hivyo ni roho wa sheria. Haya, sikia, kama Yesu anarudi katika utendakazi wa ku rule over the world, the word of the Most High ruleth all things, eh? Sasa hapo ndipo aliporudishwa neno la Mungu. Sasa si Yesu tena, sasa ni neno la Mungu.
Neno la Mungu. Muumba.
Neno la Mungu si tumesema, tumeona imetuambia usiue. Usiue ni kusifu, unaweza sifu neno usiue ama ni kuobey.
Ni kulifuata, kuobey.
Unaona? Kwa hivyo neno la Mungu si kusifiwa, huwa linasifiwa, ni kutii, ni kutii, unatii. Na ndio maana Yohana anasema neno la Yesu ndio roho ya unabii, kwa sababu wanabii walikuwa wakirejesha sheria watu watii, watii. Kwa hivyo hule malaika anakimbia kusema sana, hata Yesu hakuwa anafaa kuwa akisujudiwa pale alipokuwa. Maneno yake ilikuwa inafaa kuwa ikitii, watu wanatii, lakini wale ambao walikuwa wakimwabudu ama wale watu walikuwa wakimsujudia pale, wao walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu itikadi za Mwenyezi Mungu hazina. In short, Yesu anataka kusema pale katika Matthew 5:41, hawa watu hawajui sheria ya Mungu vile inasema. Sheria ya Mungu ndio inakuonyesha kuwa na upendo wa Mungu ndani yako, ukuwa umekamilika. So Yesu hawezi kuwa Mungu sababu yeye ndio neno la Mungu.
Sasa kwa hivyo kuabudu Yesu ni blasphemy.
It is a blasphemy.
Kumworship na kumuita Mungu ni blasphemy. Hata yeye mwenyewe hataki hivyo, na hata hayuko mtu, ni neno, so hata hayuko aware. Unajua sasa watu wanasifu wakifikiria ako aware na anachukua hizo sifa anawabariki. Haya, tena kuna hii kitu ilifanyika yenye wewe inafanya watu wafikirie kama kumwabudu Yesu ni ndio inafaa. Okay? Kuna time yenye sijui hiyo story venyewe inaenda vizuri, but kama unajua unaweza tusaidia. Yesu alienda akaona ka donkey, ka donkey kadogo, ka colt, zikaitwa colt ama kaitwa nini? Kale ka donkey akapanda. Watu wakaanza
Wakasema pale hosana hosana.
Hosana hosana sijui nini, vitu kama hizo, unaona? So hiyo ni sifa alikuwa anapewa ama ni nini?
Unaona hawa Hawa watu hapo walikuwa wanamuita Masihi.
Oh, so walikuwa na mkaribisha kama Masihi kulingana na venye wana understand.
Kulingana na vile nini yao iko na understanding yao iko. Okay. Iko hivi, wakati neno la Mungu huwa linakuja, kuna watu wanashikanga upande ule mwingine wa neno. Unaona Luka 17 ikituambia wakati kufunua kwa ufunuo, yani neno la Mungu likifunuliwa, the revelation, the revealing the Son, wakati atakuwa kuwa revealed, inasema kutakuwa kama nyakati za Nuhu na Nuhu vile zilikuwa.
Noah.
Eti watu walikuwa naambiago na wasiki.
Hawasikii.
Wakati neno la Mwenyezi Mungu linakuja kufanyika, watu wanategango wakuwa the other side ya unabii na hawajui. Unajua ni kama uote ndoto alafu usahau, alafu wakati kitu kama hiyo inafanyika unasema na hii kitu nishawaiona, niliona wapi? Unakuja
Na ulikuwa umesahau.
Si ilikuwa ndoto, lakini wakati inafanyika ndio unaiona.
Na mimi nakuwa na vitu kama hizo. Unajua mimi huwa nafikiria huwa sioti.
Hayo maneno tutaongelea siku ingine. Haya. Sasa wakati inatendeka ndio mtu haya ya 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 ya. Hii kitu tulikuwa tumeiona, nilikuwa nimeiona, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anaongea na watu wake na ndoto ili akurejeshe kwa njia zake. That's why mtu huwa anaota, na kama huwa unasahau, tutaongelea hiyo story ya ndoto wakati mwingine.
Kusahau madoto.
Haya, sikia. Warnings, wakati warnings zinapeanwa, watu wanakuanga very, anasema hiyo ni by the way, mtu anakaa hivyo kuwa reluctant. Na ndio maana Yesu wakati alikuja hapa duniani na ile njia alikuja nayo, ile ambayo imefanya mpaka sahii Judaism wasiwahi muelewa yeye ni nani, ambao walikuwa wamejaribu sana kumuelewa. Nini ya giza ilikuwa na nguvu ile wakati ufalme wa giza iliweza kuangamiza ile wakati. Watu wengi walishikwa off guard, lakini wachache tu ndio waliwezeshwa kukumbuka, kwa sababu ukiona kama mtu kama Philip anasema, wewe sasa nimeona matendo yako, sasa nikajua kweli wewe ni mwana wa Mungu, eh? Mimi unajua Philip alikuwa akitetea hawa watu ile wakati walikuwa katika debate, kwa sababu ni kama hii debate ambayo tuko nayo hapa saa hii. Tunajua ya kweli ufalme wa Mungu ulikuwa ufai kuwa sasa tuko katika debate na watu wa mataifa yote, tunawaambia, hey, si mkuwe ready, kulikuwa kumeenda hivi hivi hivi. Sasa this kind of debate ilikuwa inaendelea ile wakati wa Yesu. Unaona watu wangapi wako the other side? Sasa ndio hawa ambao wanasema Hosana, Hosana, asifiwe mwana wa Daudi. That is what they were saying. Hii kitu ya kufanya hivi haiwezi kosa kufanya neno iendelee. Ujue hii iko katika ilikuwa imetabiriwa. Unaona kama vile Daudi alikuwa ametabiri vizuri kuhusu vile mateso itakuwa kwa mwana wa Mungu, vile inatabiri vizuri hivyo, na kukona, ujue kwa kutabiri kuna wale wako ile the negative side, wale watu wa kumkejeli, kumtemea mate, kumpiga hivi hivi hivi, si wanashikwa kwa ile upande nyingine. Na kuna ule mtu anasikiza ile message ambayo ilikuwa imeletwa na Mwenyezi Mungu kupitia huyu mtu naye kwa hii side nyingine. Kwa hivyo tunasema na Kikuyu, ũrathi nĩ ũrathagwo, no maũndũ mekĩkaga ta ũrĩa marathĩtwo, tupende tusipende. Sasa tunajipatanga, he, kulikuwa kumesemwa, unaona? Haya, sikia. Sasa tutaenda kuangalia watu sasa, kama watu wamegawanyika to that state, si ndio tutaangalia neno vile liko straight, lilikuwa limesema aje? Tunakimbia kwa mwenye kusema. Mwenye kusema. Sasa ndio maana saa hii wakati tunaongea hivi, tunajaribu ku reveal the Son himself. Tunajaribu ku reveal kwanza, kitu ya kwanza ni ku reveal the truth. Hiyo ni sheria. Reveal the Son, yani ushuhuda wa mwana, ndio roho ya unabii, ndio roho ya unabii. Yani ni kama kumjua Baba na kumjua mwana, kuwe na uzima wa milele. Mwana. Hiyo ndio chanzo cha kukua in safe hands. Na wakati ukireveal the truth, ukireveal the Son, zote zinakuanga straight forward. Maneno ya manabii wote na Yesu akiongea ni kitu moja,
Kitu moja.
Na hiyo haikeuki ile ya Mungu, yani haikeuki sheria. In fact, ukisikia maneno ya unabii wa Yesu na pia ya manabii ambao walitumwa na Mwenyezi Mungu pale kabla ya Yesu kuja, utapata Iko straight. Iko straight. Ukifuata hayo maneno hutajipata ukivunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Haya. Na katika hiyo maneno ndio inafanya tuangalie unabii vile inasema. Wewe ujiangalie utakuwa upande mgani wa unabii. Unaona malaika akisema msujudieni Mungu peke yake, wewe utakuwa upande gani wa unabii? Utakuwa ukisema asifiwe Yesu, utakufa vibaya.
Okay, sasa tukimalizia, najua hii video itakuwa refu lakini inafaa kuwa hivyo tu. Lord. Lord ni?
Lord ni kama master.
King ni Lord. King anaweza kuwa Lord.
Sikia? Sio ni kwa Psalms.
The Lord taught to my Lord.
Ah, good. Atashasema.
Sasa achana na hiyo kwanza, the Lord taught to my Lord. Ni vizuri kuita Muumba Lord?
Kitu ya kwanza, unajua kitu yote inafanya uite mtu Lord, kumaanisha akona ni mtu ambaye ana amri. Okay? Amri. Kuna amri inatokana na huyo.
So even a husband is a Lord.
Exactly. Si Sara anamuita Lord Abrahamu kwa sababu si ako subjected to him after all.
Akina mama wasisikie.
Hapana, wamama wa sheria wako sawa.
Wasisikie hii.
Sasa shida ni wamama wa akina mama wa pande ya kukeuka sheria.
Ile ya what a man can do, a woman can do five times better.
Sasa hiyo maneno ya the beast wao wamekuwa akitawala. Wakina mama in fact siku hizi wamejua mpango wa ule muovu vile ulikuwa. Sasa hata ukiona akina mama katika kushika sheria za Mwenyezi Mungu wanaweza kufunza zaidi hata kuliko yenye sasa. Sasa wacha hivyo wewe unasema ati saa hii wamama asisikie. Wacha tukihost hapa mmoja utasikia ako na mafunzo kali, hata ili ungesema atakwambia hata sasa hiyo ni nini umesema hivyo, kwa sababu they have more understanding, kwa sababu pia hao pia unajua they are knowing the truth.
Anakashifu.
They've known the mistakes of the world. Na wakati the Son of Man is being revealed, they are seeing. So sisi tusiwashuhudie, nafaa kujishuhudia sasa. Ujue vile utaleta huyo mwingine kwa hii kiti umuulize hizo maswali.
Okay. Sasa So umesema unaweza ita Muumba Lord.
Muumba, unajua kwa nini? Si kama Biblia ambazo tuko nazo si zimeandikwa our Lord God?
So unaweza sema Lord, but define ni Lord yupi?
Ni kama kusema na Kikuyu, sasa nitumie Kikuyu, mwathi witũ Ngai.
Ama?
Unaona? Lord ni kumaanisha huyo mtu amepatiwa mamlaka, ama ni mtu yote ako na mamlaka, ama ni kitu yote ambayo iko na mamlaka. I mean, iko na sheria iko katika for instance, acha tuseme Masihi katika Deuteronomy inasema na mtasikiza kile chote ambacho huyo mtu atawaambia, sababu atakuwa na neno la Mungu ndani yake. Thou shalt hear that person. Kwa hivyo unapata hiyo kitu ambayo amepatiwa ya kuambia watu ili waweze kuwa wakitii, ambayo imetokana na Mwenyezi Mungu. Sasa si hii ya kuambia ati wewe ni Lord alafu naambia watu vitu zenye yani Lord wa wapi? The all command huwa zinatoka na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa nini Yesu anaitwa Lord?
Yesu anaitwa Lord kwa sababu ya ako na instructions. Umeelewa? Kusema tuseme
Sasa ni Lord wakati alikuwa uhai ama ni Lord wakati akiwa the Ancient of Days ama akiwa the Word? Ama Word yenyewe ndio Lord, si word yenyewe ama?
ni ile Sasa hiyo yote in general inafaa kuwa our Lord. Ni kama kusema twathagwo nĩ Ngai ama twathagwo nĩ Mũmbi, twathagwo nĩ Mũtũmbi, unaona? Hiyo generally ni Lord. Okay, in short, tusidumu kwa Lord kwa sababu itakaa ni kama tulikuwa tunaongea kuhusu kama Yesu ni Mungu. Lord inapelekana na law. The laws of a husband makes him a law. The laws of a father makes him a law. The laws, yani Lord ni watawala huku, princess, hao wote, athani a thĩ, they are called lords.
No. Sasa acha tufike hapo.
Ndio.
Na niwatakie watu wenye watatazama hiyo video amani kwa familia zao zote. Na tuseme umeongea mengi, umesoma pia, lakini mtu yoyote mwenye ataona ai, naona bado Yesu ni Mungu, Anaweza uliza swali either kwa chini ya video, na kama anataka iwe private, siwapatie namba wakuulize.
Unajua, namba yangu unajua inakuanga hapa juu kwa bio na inakuanga direct kwa WhatsApp. Kwa hivyo ukitap tu hivi inaenda direct kwa WhatsApp. Mtu anaandika swali, Mtu anaandika swali, na hiyo namba pia unaweza piga sababu, lakini inaweza kosa kuchukulia.
Anaandika swali.
So kama uko na kitu urgent, mtu huwa anaandika na ukiandika, kama for instance, si nimekuwa off for a very long time, hata nimekuwa tu nikienda online na kuua eti na other means. So hata nimekuwa na watu ambao wamekuwa wakijaribu kunireach na maswali ziko hapo zimejaa, lakini nitazirudisha na tutazungumza na kila mtu ambaye ako na swali yake hapo na tujadiliane, as long as ulikuwa umeandika. Lakini unaona kama if you tried to reach me out, labda na hiyo ilikuwa urgent, si unajua sitapata, na kama unaona kulikuwa na missed call, nafikiria nilikuwa nimekuonyesha zilikuwa kadhaa. Sasa kurudisha, kwanza unaona kama kitu ilikuwa urgent, hiyo mtu ataona nikipost mahali ajue niko online tena, sasa ndio anipigie. Haya, sasa ukiandika message sitairuka, lazima nitairejesha kwa sababu najua unahitaji kurudishiwa hiyo message. So yoyote ambaye atataka kuuliza swali yoyote ambayo inahusu ambayo tunaongelea mahali hapa na ingine yoyote ambayo uko nayo, 0799 339700, 0799 339700. Muumba akitujalia tutapatana tena hiyo wakati mwingine ili tuendelee kusomeshana na wale ambao wote wanasoma na wanaendelea kutii amri za Mwenyezi Mungu. Amani za Mwenyezi Mungu zizidi kuwa na wao mpaka wakati mwingine. Shalom.
Amani, amani. Na kwa sababu kuna venye YouTube huwa inafanya kazi, mtu akiona amelearn kitu asisahau kulike. Ukilike, kuna venye YouTube huwa inasongesha hiyo video kwa watu wengine wageni.
Unajua hizo maneno mimi sasa sijui.
So mtu anafaa like, na usiwache urudi ukose kusubscribe.
unafaa kulike
Unaona views ni mingi, kuna zingine ni lives ziko na 1000, sijui 2000, lakini subscribe bado ni wadogo, so watu wasisahau hiyo yote.
So umesema wakati mtu ana like,
Wakati mtu ana like, YouTube huwa ina tuseme kama ni kureveal, tutumie hiyo jina kureveal hiyo video kwa watu wengi.
Oh, so wakati mtu kwa
Inaoneshana watu wanapendelea hiyo video, inaoneshana kwa group of people. Yani inaoneshana kwa pages za watu. Unajua mtu mseme haujaiona hiyo video, haujaisikiza mambo ya revival, but for the first time YouTube ikurushie hiyo video kwa inaitwa kwa screen yako ya YouTube ukifungua tu saa hiyo hiyo. Una hizo video zenye wewe unaona za kwanza inarusha hapo. Unaona.
So like,
sasa mtu mwingine anaona hivyo.
Kwa hivyo hiyo yani ndio itambe kwa
Na ukilike, na ukilike na ukilike YouTube inajua marafiki wako, inatumia marafiki zako.
Okay. Ah, nimeelewa. Nimeelewa.
Sasa iko hivyo.
Cha msingi sana hata mtu akuwa na YouTube channel mahali. In fact, hii specifically ni ya kufunza, especially hii wakati ndio turudi vile Mwenyezi Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hivyo yeyote ambaye ametusikia, siyafanya hivyo kama vile mmemwambia, ndio huyo mwingine na hao wengine wazidi kusoma na iweze itambe na itambe, ndio watu wajue kweli mahali.
Juu hakuna venye Ufalme nini huyo Masihi wenye wanagojea ama ufalme utakuja kama revival kila mtu hajamuona mwana. So ili mtu mahali unaweza kusaidia, saidia hapo.
Ah, kweli kweli kweli. Haya, Shalom.
Siko hivyo. Siko sawa.